Taasisi ya Busara Promotions lengo lake kuu ni kutengeneza majukwaa kwa wasanii wanaotengeneza mziki wa Kiafrika, umeona, ikiwa inaonyeshwa live, lakini pia ni kufanya training au capacity building kwa ajili ya professionals ndani ya music industry, umeona, na kuwatengenezea nafasi za ajira, lakini pia kuandaa matamasha makubwa ya kimataifa katika nchi yetu Tanzania. Na ya mwisho kuinspire kubadilisha tabia kwa wanajamii kupitia burudani ya kitamaduni ikiunganishwa na messages au information ya kuweza kubadilisha tabia. Tutaelewa hiyo kwa kiundani baadaye kidogo. Miradi ya mwaka huu ambao tuko tunaendelea nazo na ambazo zinatusaidia kama taasisi ya Busara Promotions, lakini pia zinafanya haya malengo ya NGO ya Busara Promotions yatimie, ni machache lakini makubwa. Cha kwanza ningependa kuanza na mradi ambao tumeungana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na UN Women ikiwa funded by European Union akiwakilishwa na Kiara Kideti. Karibu sana Kiara, na asante sana kwa tunga mkono. Campaign hii inaitwa Inspire to Lead, Change Begins with Me. Na tunafanya activations, ina maana tunaenda kwenye local communities Zanzibar kuweza kuelimisha, umeona, kuhusu gender based violence na namna gani na solutions gani zinapatikana kwa Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na UN Women walitengeneza wanaitwa one stop centers. Kwa kama wewe ni mtoto wa kike au wa kiume au mtu mzima umeathirika, umeona, na unyanyasaji ya kijinsia au unyanyasaji yote, unaweza kwenda kwenye hizo one stop centers ukapata msaada wa kiafya, kisheria na kisaikolojia pia. Mradi mwingine ambao tupo na UNESCO, tumeungana nao kwa kuweza kutengeneza ujuzi zaidi kwa wameneja na wasanii wa Tanzania kuweza kufanya kazi yao kwa usahihi kiprofessional zaidi, au sio? Tunaingia Swanglish, au sio? Ni mradi wa miaka 2 ambayo ndani yake pia kuna capacity building. Tutatengeneza syllabus ya wameneja na wasanii ambao wanajimanage mwenyewe. Tutafanya training, tutafanya collaboration pia na WOMEX, World of Music Expo, ambayo ni platform kubwa kabisa Ulaya ambayo inakutanisha wameneja na wasanii ambao wako kwenye soko la live music. Lakini pia ina sekta ya female empowerment ambao kuna training platform inaitwa Amplifying Women's Voices, na mwaka huu tumeungana na Music in Africa Foundation kutengeneza Gender at Works Tanzania ambao zaidi ya wasichana 179 kutoka nchi 11 wameapply kuweza kuwepo kwenye hiyo training ambayo itafanyika katika tamasha la Sauti za Busara. Kwa huu ni mradi mwingine ambao taasisi ya Busara Promotions unaendelea nayo, umeona, during the year ili kuweza kusupport tamasha la Sauti za Busara, lakini pia kusupport wanajamii, umeona, na kusupport industry ya mziki Tanzania. Kuna kitu chingine kimoja kikubwa zaidi ambao tumeweza kulifanikisha mwaka huu na nadhani wengi mlikuwepo kwenye press conference ya mwezi wa 8 ambao tulizindua tamasha letu la pili linaloitwa Futopia. Futopia ni tamasha la mziki pia, lakini pia tamasha la sanaa tofauti tofauti. Kuna fashion, kuna dance, Na kuna vitu vingine. Tumepata watu 4,000 ambao wamekuja kwenye tamasha hili. Tulikuwa tuna wadau 23. Tulikuwa tuko na Fumba Town kama main sponsor na ilifanyika katika mji wao. Walikuwa wenyeji wetu na watu wengi sana wamefurahia matukio haya, na sisi kama Busara Promotions inatupa sustainability zaidi. Tuna matamasha mawili sasa hivi ambao tunaweza kuungana na wadau wengi zaidi. Platform ni mbili ya kuwawezesha wasanii wapate platforms kama taifa na wajipatie kipato.